Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Mbiu Wikendi. Watoto watatu walio kati ya umri wa miaka 10 na 13 watalazimika kusherehekea sikukuu ya Krismasi kwa mara ya tano katika hospitali ya Meru Level 5. Watatu hao walio na maradhi ya kupooza kwa ubongo, yaani cerebral palsy kwa Kiingereza, waliachwa na jamaa zao mjini Meru na kuletwa katika hospitali hii kwa matibabu, na juhudi za kuwatafutia makao zimeambulia patupu. Ingawa Krismasi kwa wengi ni wakati wa kujumuika na familia na kusherekea, kwa Masi Gaki mwenye umri wa miaka 11, Frida Gaki mwenye umri wa miaka 10 na Sam Baraka mwenye umri wa miaka 13, hicho ni kitendawili. Watatu hawa wamesalia katika wadi hii kwa takriban miaka 5. Uwepo wao hapa si eti ni ugonjwa, bali waliachwa na wazazi wao kutokana na maradhi ya cerebral palsy. Ingawa usimamizi wa hospitali hii umejitahidi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata mahitaji ya kila siku, wasimamizi wanadai kwamba huenda ikawa vigumu kwa siku za usoni.
At this time, it's a very critical moment for the children because taking care of them is a real challenge. Hata wakati wahudumu wapo, bado ni challenge kubwa, maana watu wanahitaji kulishwa kila wakati. They can't feed on themselves, they need special diet. And as they grow up, their needs become even more complicated because they need sanitary towels, they need a lot of things.
Watoto hawa waliachwa na wazazi na jamaa zao katika maeneo tofauti tofauti mjini Meru, na ndio sababu wakaletwa hapa, lakini juhudi za kuwatafutia makao zimegonga mwamba.
We are appealing to anybody or any special home ambayo anaweza shughulikia watoto waweze kuwachukua kwa haraka. We really appealing if there is any home either within this region or outside to quickly come in and help them to secure a place where they can continue their life.
Watoto hawa wameachwa mikononi mwa wauguzi ambao hawana ujuzi maalum wa kuwahudumia, hali ambayo inahatarisha ukuaji wao, kwani mazingira ya hospitali yanaweza kuwasababishia maambukizi ya maradhi mbalimbali. Mary Kilobi, Dira ya Wiki. Katibu mkuu wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu Constantine Wesonga na mwenyekiti wake Muga Kolale wamemshutumu waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i kwa kushindwa kudhibiti ukabila katika vyuo vikuu vya umma na kusababisha usumbufu katika utekelezaji wa mkataba wa pamoja na serikali kuu. Kadhalika wameilaumu serikali ya Jubilee kwa kuingilia kati katika masuala ya vyama vya wafanyikazi nchini.
As an academic labor union, we want to make it clear that we will not take it lying down. We cannot allow political interference to interfere with the governance and management of the universities. A great threat to the public universities is ethnicity. Most of the vice chancellors, principals hail from the backyard of various universities. Decisions are made on ethnocentric basis.
Na wapiganaji wa kundi la Al Shabaab nchini Somalia wanaendelea kuwa watu hatari kwa maisha ya watu ambao wanaishi Somalia, kulingana na ripoti mpya ambayo ilizinduliwa wiki hii katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Mwanahabari wetu Paul Nabiswa anaarifu.
Ripoti hiyo imetolewa kusadifiana na siku ya haki za binadamu duniani na inaelezea kuwa asilimia 60 ya watu waliuawa katika miezi 20 iliyopita ni kutokana na mashambulizi ya Al Shabaab. Makundi ya wapiganaji, wadau wa serikali na jeshi la Umoja wa Afrika linalohudumu Somalia yamechangia asilimia 28 ya vifo vilivyotokea. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa vifo vinavyohusishwa na jeshi la Somalia na lile la AMISOM ni vichache.
60% of all civilian casualties during that 20-month period that the report covers are attributable to Al Shabaab. So they are by far the worst when it comes to activities that kill civilians in conflict. And of the incidents attributable to Al Shabaab, 79% are as a result of the use of IEDs, improvised explosive devices, whether they are vehicle-borne or otherwise.
Kadhalika, makundi ya wapiganaji ya ukoo yamechangia mauaji mengi katika sehemu ambazo vikosi vya usalama havikuwepo.
The reality is ugly. The reality is that too many young Somalis in particular and civilians are dying as a result of military activity.
Kulikuwa na shambulizi kubwa Oktoba mwaka huu katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, ambapo zaidi ya watu 520 wanasadikika walifariki. Kwa kuzingatia sheria ya ubinadamu, ripoti hiyo inasema kuwa jukumu la kimsingi la kulinda maisha ya watu linatakiwa kutekelezwa na makundi yanayohusika. Paul Nabiswa, KTN News.
Na kaunti ya Meru imeanzisha shirika la huduma kwa vijana maalum ambalo linajulikana kama Meru Youth Service, mradi wanaodai kwamba utaleta suluhisho dhidi ya ukosefu wa kazi katika kaunti hiyo. Willy Lusige alizuru kaunti ya Meru.
Maafisa wa huduma ya vijana kwa taifa wamekuwa wakijihusisha na shughuli mbalimbali kwa jamii kama vile kuweka usafi katika maeneo, kutoa huduma za kiusalama na kusaidia wakati kunakotokea mikasa. Hali ni tofauti katika kaunti ya Meru baada ya Wizara ya Vijana na Michezo kuzindua mradi maalum unaojulikana kama MYS.
We are starting something we are calling Meru Youth Service, MYS, almost similar to National Youth Service, but not exactly to it, because we can't do exactly what the national government is doing. We just want to engage our youth into production and giving services to the residents and the people of Meru County.
Mradi huu utakaogharimu kima cha shilingi milioni 100 utahusisha kuwasajili vijana wasio na kazi na kuwapa mafunzo. Uteuzi wa vijana hao utafanyika kwa usawa ukiongozwa na ushauri kutoka kwa shirika la huduma kwa vijana almaarufu NYS, watakaoteuliwa wakipewa mafunzo katika vyuo anuwai.
We are talking with the National Youth Service so that they can assist us in recruitment and training, discipline training. We are not doing paramilitary training. That is not a devolved function. But we want to make sure that our force in the Meru Youth Service will be highly disciplined.
Uteuzi utakuwa wa viwango mbalimbali kuzingatia kiwango cha elimu.
Tuko na different categories. Sio lazima uwe kuna kiwango fulani cha elimu ambacho uko nacho, lakini tumesema ni youth. Tunajua sheria inasema ni between 18 na 35, below 35.
Baada ya mafunzo watapewa majukumu mbalimbali pamoja na kujumuishwa katika kandarasi za kaunti.
The force serve maybe for around 6 months, definitely with a pay of around 400 shillings per day. We'll place them in our youth polytechnic for skilled training. Then after the training, we can directly place them in our hotels. Then we can talk to our contractors who are working, we will be working with the Meru County government, and we place them to employers.
Baadhi ya vijana hao watapokea mafunzo ya sanaa yatakayowawezesha kujiajiri kibinafsi.
Not exactly that we take them into our polytechnic for the normal works we know. There are some youths who are really talented, maybe in music. We'll train them on music. There are those who are trained in art, drawing. We train them on drawing. They become a professional on that area.
Uzinduzi wa huduma ya vijana kwa umma katika kaunti ya Meru almaarufu MYS utaleta mwamko mpya katika kusaidia vijana hao kupata ajira. Willy Lusige, KTN News, katika kaunti ya Meru.
Na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amesema kwamba ataandaa mswada ambao utatoa mwongozo wa watu ambao wanastahili kupokea tuzo za rais. Baya amesema kwamba watu hao wanatakiwa kutambulika na kujadiliwa katika mabunge ya kaunti na bunge la kitaifa ili kuzuia kile alichotaja kuwa fedheha ambayo ilitokea kwa washindi wa tuzo hizo za mwaka huu. Matamshi ya mbunge huyo yanatukia baada ya Wakenya kulalamika kuhusu watu waliodhaniwa kupata tuzo za rais bila kustahiki.
Asilimia karibu ya 70 ya wale ambao walipewa hizi medali, kweli ukiangalia they don't deserve zile medali, na hii ni kwa sababu Huu msururu wa haya mambo vile yanafanywa, hayafanywi kwa mtu kuangalia utaifa wa Kikenya. Anaangalia huyu ni rafiki yangu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni shemegi yangu, huyu ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kwa sababu wamepewa fursa ya kufanya ile kazi, wanaifanya bila kuweka utaifa ndani, Ukenya ndani ya ile kazi wanafanya. Lakini tunasema kwamba sasa tunataka kuleta mageuzi katika ile sheria, na yale mageuzi ni kwamba lazima ipitie katika majadiliano ya kitaifa ama public participation kama vile imewekwa katika katiba, kwamba wale ambao wataulizwa walete makaratasi yao ili wachaguliwe na wapewe ile tunu, lazima ipitie katika county assembly zile zetu. Maanake kila Mkenya hapa yuko katika county. Hakuna Mkenya ambaye hajazaliwa katika county. Kila mtu yuko county, na yale mambo ambayo amefanya na yajulikana mazuri mwanzo yajulikane pale nyumbani, yajulikane kitaifa, historia yake iwekwe vizuri, ili hata ikisema huyu kweli anapewa medali na rais, anapewa kwa sababu ni haki apewe, kwa sababu yale matendo yake yamefanya. La kwanza lazima ipitie kwa county assembly. La pili lazima ije kwa bunge la kitaifa, na kamati za bunge zikae ziangalie yale majina mpaka waseme kweli hawa ni Wakenya ambao wanahitaji pongezi na kupewa medali na rais, ili rais mwenyewe akikaa pale akipatia mtu, rais mwenyewe ana ile furaha kwamba anapatia mtu ambaye nina hakika taifa lote la Kenya limesema huyu apewe medali ya heshima ya kitaifa.
Na kongamano la tatu la kimataifa la chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani cha UKIDU linafanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa kuwaleta wadau wa Kiswahili kutoka pande zote duniani kunapozungumzwa Kiswahili, lugha ya nafasi ya pili kwa kuwa na wazungumzaji wengi barani Afrika. Mwanahabari wetu Rajab Hassan na taarifa zaidi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachotumia Kiswahili katika shughuli kadhaa za kitaaluma ni mwenyeji wa kongamano la tatu la kimataifa la Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, yaani CHAUKIDU, kwa dhima ya Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Kiswahili ni chetu, Kiswahili ni cha bara letu. Ni lazima tukipende, tukieneze, tukipiganie kwa njia yoyote ile. Siku moja bara lote la Afrika liwe linatumia lugha hii adhimu ya Kiswahili.
Waandishi wa vitabu na mashairi ambao ni nguzo ya ukuzaji Kiswahili wana mtazamo chanya hata baada ya kongamano hili.
Walimwengu watatambua kwamba Kiswahili kipo, kinazidi kukua, kinazidi kupendwa na kinazidi kupanuka, kinazidi kuenea. Na hilo ndilo jambo muhimu zaidi katika ukuzaji na utukuzaji wa kitu chochote.
Kongamano limewaleta wadau kutoka karibu pembe zote za ulimwengu panapozungumzwa Kiswahili. Dora anatoka Ghana.
Katika nchini Ghana kuna watu mengi ambaye wanazungumza katika Kiswahili. So mimi ni furaha sana kuzungumza Kiswahili pia.
Kiswahili katika dunia ya leo si lugha tu au taaluma, bali ni bidhaa yenye tija katika soko la utandawazi na miongoni mwa lugha nyeti 12 kwa ustawi wa uchumi wa Amerika.
Ukijifunza Kiswahili, unaweza kufanya kazi na wakimbizi, unaweza kuwasaidia. Kwa mfano, wakitoka nchi tofauti, wakizoea Marekani, labda hawaongea Kiingereza. So ukiongea Kiswahili, unaweza kuwasaidia.
Inakupa nafasi kweli ya kuingia katika utamaduni mwingine, kuingia katika mfumo mwingine wa lugha tofauti kabisa na lugha ya Kiitaliano. Pia ukijifunza lugha vizuri unaweza kusoma kabisa riwaya, tamthilia za Kiswahili. Kwa hiyo kujua lugha kwa undani zaidi ni inavutia sana kweli.
Kiswahili kwa sasa ni lugha ya mataifa. Hata hivyo, wadau wanataka Kiswahili kuwa na hadhi ya juu zaidi katika shughuli na mchakato wa utandawazi katika maeneo mbalimbali Afrika na duniani. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, katika marudio ya Mirindimo wiki hii, vioja vyashuhudiwa bungeni huku mbunge John Mbadi akikataa kutambua urais wa Rais Uhuru Kenyatta. Si hayo tu, kulikuwa na fujo katika ukumbi wa mkutano wa KNUT huko Mombasa. Paul Nabiswa anatupa taswira kamili.
Ni wito wa utangamano.
Na hata Rais Uhuru Kenyatta alipoingia katika uwanja wa Kasarani kuongoza sherehe za sikukuu ya Jamhuri, pengine moyoni alitaka iwe hivyo licha ya kuwa na mahudhurio yasiyoridhisha. Hata hivyo, kiwango cha utiifu kwa rais kilikuwepo kwa waliohudhuria. Lakini huko Migori hawakujali wala kubali wito, wahusika wakawa hawa. Katika hali ya kuungana, viongozi wa KNUT waliimba kwa sauti moja Mombasa. Mkuu wao Wilson Sossion akajipa raha kwa jinsi ilivyompendeza. Na kabla ya kupepesa jicho, wajumbe kutoka eneo la kati wakamtaka kuheshimu uamuzi wa Waziri Kandie. Wahusika wakaingia katika malimwengu ya zahma. Hii dhambi ya utengano ilisafiri hadi bungeni. Jubilee ikaanza kumwekea vikwazo vya mapema mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga.
So Speaker, if you have a vulgar, you have a toxic language, we must discuss you here. If you have poured water on the Speaker, Joyce Laboso, the governor of Bomet,
Lakini hata ndani ya Jubilee kwenyewe kelele za hapana zilikuwepo.
Jubilee is comfortable with its four nominees.
Ila hoja ya kiziba mkonga ilitolewa na mbunge John Mbadi.
But Mr. Speaker, the point is that there is no president in this country to make appointments, Mr. Speaker.
I have ordered you to withdraw the statement that there is no president in Kenya.
Mr. Speaker, I would rather withdraw but not, from the chamber, but not withdraw that this country is.
Si hayo tu, utundu ulikuwa na sehemu yake bungeni.
Honorable Junet, Honorable Junet, you have the floor. Mr. Speaker, can you protect me, Mr. Speaker, from the...
Turejee katika uwanja wa Kasarani na mama huyu ana historia pevu.
Ilikuwa mrembo namna hii, lakini leo meno hakuna.
Akawa na hoja kwa wazungu weusi.
Tulifukuza mzungu tukamuondoa, leo ni mzungu nyeusi kama wewe, kama wewe mzungu nyeusi. Ni kweli, na hiyo ndio tulikuwa tunatafuta, tuongozwe ni mzungu nyeusi kama wewe, makanika nyeusi kama wewe, wenye masomo kama wewe.
Kwa jumla ilikuwa wiki iliyojikita katika simulizi za ushikwapo shikamana. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Na mtazamaji, makala hayo ya Mirindimo ndiyo yanayotukunjia jamvi la taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Namuona mwenzangu Franco Otieno ashatayarisha makala ya dau la elimu, na hila anaangazia wanafunzi ambao ama watahiniwa ambao wamekamilisha mtihani wao wa kidato cha 4 na wanasubiri matokeo. Je, ni mambo yapi ambayo wanapaswa kujihusisha nayo na jinsi ambavyo wanapaswa kutumia talanta yao? Na anasema kwamba hili anazungumza na wanenguaji na vile vile watu walio na makini jinsi ya kutumia kamera. Mtazamaji, usiende mbali, mimi nitarejea saa 1 kwenye taarifa za KTN leo weekend. Jina langu ni Mary Kilobi, kwaheri kwa sasa.